Mulembe Abagusii bweya muno mwatowere omugambi muya, omugambi muya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mimi na huyu Matiang'i tumekuwa kwa ile serikali ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Sasa tulikuwa mastriker huko, nilikuwa kuna watu wa Man U hapa na watu wa Arsenali. Timu kubwa ya Man U tulikuwa na Sesko na Mbeumo, si mnamjua? Sasa huyu Matiang'i ndiye alikuwa kama Mbeumo, sawa sawa. Sasa tumekuja Kisii leo, mtupe huyu striker Mbeumo twende naye. Mko tayari? Mumetupa huyu? Sasa the team is complete. Kasongo awe tayari kwenda wapi? Nyumbani. Na hii tu sio mchezo ya hapa. Hii tumesema tugende tunyore obugambi bwa Kenya. Na huyu kijana wenu mumemruhusu. Na hiyo sababu tunasema mambo hayaendi vizuri. Mbiu ya mgambo ikilia hapa Nyamache leo kuna jambo. Na sio hata mwende mbali mjiulize, asilimia 50, I mean 84 ya Wakenya wamesema our country is headed in the wrong direction. Kila kitu Zakayo anaguza imeharibika. Sekta ya kilimo, si nyinyi hapa ni wakulima wa majani chai? Nimeona Nyamache Tea Factory hapa. Wakulima wanalia bonus siku hizi hawapati vile walikuwa wanapata, si ndio? Bonus imeanguka, nasikia ni shilingi ngapi? 10 peke yake. There's something that has gone wrong. Elimu imeharibika. Ukienda afya, tulikuwa na Linda Mama tukiwa na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Wamama wetu walikuwa wanazaa bure. Sasa wamama wanakufa, wametoa Linda Mama, NHIF, wameleta kitu inaitwa SHA, SHE, SHI, SHO. Inafanya kweli? Ndio sababu tumesema akishindwa na afya aende asiende, akishindwa na elimu aende asiende. Alitoa ahadi nyingi ambazo hajatimiza. Alikuwa amesema wataleta guaranteed minimum return, hakuleta. Hapa Kisii alisema anawaletea airport Suneka, ameleta kweli? Alisema eti atawajengea dams mbili, Magwagwa na Bunyunyu kule Nyamira, amejenga kweli? Amesema analeta dual carriageway kuingia hapa Kisii kutoka Keroka, amejenga kweli? Alisema analeta cancer center hapa Kisii, ameleta kweli? Mimi nilikuja na Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Wakati huo tuko na kijana wenu hapa anaitwa Ondari. Mnamjua huyu kijana? Si huyu ni Omubasi? Si ni kijana wenu hapa? Huyu alikuwa CEO, chief officer wa hospitali yenu, alikuwa anafanya na governor. Sisi tulikuja na Uhuru kufungua ile medical school. Tukaweka ile hospitali ya mama na watoto. Tukaweka jiwe la msingi la cancer center. Matiang'i ametuonyesha jana, there's a shell, miaka 4 cancer center ya Kisii haijakwisha. Na sio tu hapa kwenu, tumekuwa Bomet, ametoa ahadi hata daraja ya Bomet hajajenga. Wanandi wenyewe wa Kipsigis wanasema aende, Wakisii mnasemaje? Kama ameshindwa kazi aende asiende? Tangu jana na siku ile tumekuwa hapa siku tatu. Ruto halali bwana, amekuwa na meza Brufen usiku mzima. Anapiga simu, anauliza Arati, hii ni nini naona hapa Suneka, hii ni nini? Anamwambia, boss, hiyo ni AI bwana. Tumekuwa Ogembo leo, watu wameshona vile wameshona hapa. Akapigia yule rafiki yake mbunge anaitwa nani yule? Osoro. Osoro is very sorrowful. Sababu leo Ogembo imeshona. Ameulizwa, bwana, what is this bwana Osoro? Akasema boss, ni AI. Sasa si huyu anatuona huyu? Nataka muinue mikono, nyosha kidole, ajue hapa sisi ni wantam. Harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo ni one term, si one term? Hata ameze Brufen ni one. Nasikia anakuja na kitu inaitwa Nyota, anunue vijana wenu hapa. Nataka niambie vijana wa Nyamache hapa, vijana wa Bobasi, ile pesa ya Nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo pesa ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni mkopo wa Kenya. Tuko pamoja?
Akiwapa pesa mkule, lakini mwambie hata ukuja na nyota wewe ni one, hata ukuja na jua wewe ni one, hata ukuja na mwezi wewe ni one. Aya, ni mbaya bana, semeni mbaya, semeni mbaya. Hata aweke mawe ni mbaya, hata ameze brufen ni mbaya. Aende asiende?